Nimefunga miaka 4, lakini wewe hapa umechemka. Leo tuko tayari kukamilisha upelelezi na tutaanza na mashahidi. Hakimu kainama anaandika. Shahidi wa kwanza lazima aletwe mahakamani kwa sababu shekhe alichokifanya si kizuri, kinaleta matatizo katika jamii. Anataka kuendelea, nikanyosha mkono. Nikamwambia mheshimiwa, naomba unikumbushe shtaka langu la kwanza. Akasema unashtakiwa kwa kumtukana Yesu. Nikamwambia sawa. Sasa kabla ya kuendelea nilitaka niulize, kwa sababu baadaye nitataka niulize maswali kwa mlalamikiwa kwa sababu nimemtukana. Naomba tu niulizie, yupo hapa mahakamani? Tumswalie Mtume. Waislamu tumswalie Mtume. Yule Mushi akaona hapa hapa. Akaambia Pipi, umemsikia shehe? Anasema kesi wataka tusikilize kwanza, lakini mlalamikaji yupo. Yesu kishaondoka miaka 2000 kwenye kesi atarudi? Nakuulizeni nyinyi, anarudi? Subutu. Subutu. Hapo nishapiga watu kurusi kama 8 hapo. Pipi kasimama, mimi nikajua we kufanya utakavyofanya hapa Yesu hayupo. Kasema mheshimiwa, kwa kweli mlalamikaji leo hayupo. Hayupo. Haya, akakandamiza naye Mushi. Sasa tunataka tuahirishe kesi. Kabla ya kuahirisha, mniambie tunampata lini? Lini tunampata? Akasimama Pipi akasema kwa kweli mheshimiwa, uwezo wa kumpata mlalamikiwa hapa haupo. Akasema mnasemaje? Hapa mlalamikiwa haji. Wallahi wa billahi, nimefunga, niko katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Yule bwana alisema kama dakika 5, mimi nimenyosha mkono. Yule kainama kama dakika 5, basi aliinua akanitizama, akasema Ustaz Mazinge unasemaje? Akasema tulia kwanza. Akainama, akainama, ikafika robo saa. Akaambia naomba usimame Ustaz Mazinge na wenzio. Nikasimama mimi. Naomba Pipi unisikize vizuri. Kutokana na kifungu hicho alichokitaja sijui nini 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 nini, mheshimiwa au Shekhe Ustaz Mazinge namwachia kwa 225. Akatoa sababu. Sababu ya kwanza, upande wa ushahidi, upande wa mashtaka umeshindwa kumleta mlalamikiwa. Ona anavyoniacha hapo, maana ndio ananiachia. Unafanya mchezo, mimi nikae jela mpaka lini? Ananiachia. Kwa hiyo kutokana na hoja nilizozitoa, Ustazi na Wazinge na wenzio, kuanzia sasa mko huru. Dismiss case. Dismiss case. Wallahi. Na ile ndio ilikuwa kesi ya mwisho. Hakuna tena kesi tena katika nchi hii. Hakuna kesi. Swala la nabii. Uliza wamesilimu watu wangapi? Uliza. Watu 540. Watu 540. OCD kaja kunikamata, kapiga sana. Nikasema wewe piga, yeye kapishapigwa mtume. Mimi nini bwana? Mtume kapigwa ndugu zanguni mpaka meno yameondoka. Yuko kaburini, malaika wanakwenda tu, wanataka kumuuliza kazi aliyoifanya mtume. Wanamwangalia kwenye kinywa tu, meno hana. Wanakusubiri wewe na mimi. Umeathirika nini na Uislamu wewe? Wewe uliokaa hapo chini umepata athari gani kwenye Uislamu wewe mpaka Allah akuridhie pepo? Leo Waislamu ilikuwa tuwe wamoja. Leo Waislamu ilikuwa sio Muislamu anamsema Muislamu, Muislamu amseme kafiri, kama vile ninavyomsema Pengo. Mimi Pengo namwambia kabisa, Pengo wewe nikikukuta peponi mimi nahama. Hiyo sio pepo ya Allah, kwa sababu kawaida ya Allah pepo hajawapa makafiri. Kweli si kweli? Sikiliza haya anasemaje Allah katika sura hizi mbili. Allah anasema baada bismillahir rahmanir rahim, la yastawi ashabun nar wa ashabul janna. Mungu anasema uongo? Yoyote anayekufa akiwa kafiri pepo hana. Nyie mnasemaje?
Sasa Waislamu kwa Waislamu ndio tumepewa pepo. Leo ukimdharau Kishki, inawezekana wewe unamdharau Kishki, pepo huna, huyo unayemdharau anayo. Allah akateremsha aya katika Qur'an akasema, wanaume msiwadharau wanaume wenzenu, inawezekana Allah huyo wakawa bora kuliko nyinyi, huyo unayemdharau akawa bora kuliko wewe. Sijui Waislamu mnanielewa? Atakayekuwa nielewi mimi basi amwelewi mtu yoyote. Wananielewa makafiri bwana, hata kwa mifano mnashindwa kunielewa nini? Si kafiri mmoja aliniuliza Kariakoo, mimi natembea Ustadh Mazinge, alafu siku hizi natoa salamu kama Muislamu bwana. Sikia salamu alaikum, wa alaikum salam. Mimi najua Muislamu katika harakati. Kwa nini mtume alikuwa na wake wengi? Haya, na hili nao unafikiria. Unaona kwenda kuna mjibu, alikuwa na nguvu za kiume, huku unakwenda. Swalo ala nabii. Hilo nalo la kufikiria. Swalo ala nabii. Eti hilo nalo la kufikiria. Huwezi kuwa wanawake wengi mpaka uwe na nguvu. Nani anabisha? Si Mwalimu Kishki huyu hapa. Maana mimi nikipiga huyu anarifaa kwenye hadithi. Anasema exactly, kweli kabisa. Anajua. Sasa mimi profesa wa Bible, huyu profesa wa nini? Wa hadithi. Wewe nimekutoa kidogo. Na Qur'ani hapa tuko wawili tu hapa. Swalo ala nabii. Swalo ala nabii. Wallahi, wallahi wa billahi wa tallahi, nimesimama katika msikiti huu na nyinyi wote mtakuwa mashahidi. Shekhe wangu Kishki, hakuna shekhe yoyote aliyeinua mguu wake hapa kwenda Mkuranga. Sikulikuwa na mtume pale, kadai utume, Kishki kafika. Huyu hapa. Huyu hapa Kishki kafika, kaambia wewe una utume, wewe njaa. Mtume anavaga msuli. Mtume anataka kuvaa msuli. Eti mtume alafu anachale mdengereko. Yaani Mungu kasahau nini mpaka tulete mtume mdengereko? Inna lillahi. Allahu akbar. Eti tubadilishe kibla tuelekee Mkuranga. Ah, wapi? Wapi? Waislamu tubaki tuombe dua sasa. Inshallah, nimesikia kuna wageni wanataka kutoa taarifa na kuwasalimieni, isipokuwa na waombeni ndugu zangu Waislamu wa msikiti huu, hili jambo nalitupa kwenu Maalim Kishki na kamati yako. Mimi sitaki mchango wowote, sitaki mnipe pesa, naomba mnitafutie spika 10 nikafanye kazi, tuje tugawane katika msikiti huu, tuseme inshallah. Muda wote Mwalimu Kishki anajua wapi atapata, lakini atakuwakilisheni nyinyi. Na ni mimi nikipita huko naomba dua kwa wenyeji wa msikiti huu wanaeswali, ili Mwenyezi Mungu atujalie tufe tukitoa kalima ya la ilaha illa Allah. Mwalimu Kishki, kwa kumalizia, wiki iliyopita tumemzika mhadhiri mmoja anaitwa Hussein Muhammad. Wale ambao hamumfahamu, alikuwa mwenyekiti wa Diamond Jubilee tuliyefanya mkanda wa Yesu ni Mungu, Yesu si Mungu. Hussein Muhammad, mtu wa Tanga, naam,
Kipindi alikuwa Burundi, si ndio?
alikuwa Burundi. Wallahi Sheikh Kishki, hii kazi ni nzuri. Kijana dakika 2 kabla ya kutoka umauti kafa, anatoa shahada, ameletewa uji, amefunga siku 5, kashikwa na malaria, kapelekewa uji, anamwambia aliyemletea uji, ambia riziki yangu duniani imekwisha. Pale pale katamka ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Dakika 2 hazikupita, yule bwana ameondoka katika dunia hii. Tumuombe Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, na sisi wazee wetu kabla ya lolote, basi na sisi tuwaombee dua wazee wetu. Baadaye kabla ya kutawanyika, tusome Ikhlasi 3 tuwapelekee maiti wetu, kwa kuwa sisi tunaleta istighfari na kumuomba toba Allah, na Mwenyezi Mungu awasamehe ndugu zetu waliolala katika makaburi yao, makaburi yao yageuze kuwa ni viwanja katika viwanja vya pepo. Kwa kumalizia, sitaki niwachoshe mpaka hapa, nasema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.